Asante sana na karibu tena kwa kuendelea kuiangalia Baraka1 TV. Leo nina story hii ambayo nilitaka niweze kuwaletea kwamba katika mahusiano ya mapenzi mambo mengi sana hutokea. Kuna kijana ambaye huyu mmemwona akiwa yupo kwenye penzi zito na bibi huyu wa zaidi ya miaka 55 na wamekuwa ni wapenzi na wanafurahia kuwa katika mahusiano. Hebu tuwasikilize kwanza kwa yote.
Nikuite bibi au nikuite na?
Vyovyote unavyoweza.
Sawa, shikamoo.
Marahaba za kwako, lakini ibidi mimi ndio nikuamkie, maana nawaheshimu sana wanaume.
Kwa hiyo ilibidi mimi ndo niamkie.
Eh,
Sababu?
we ni mkubwa tu, kichwa cha mwanamume ndio ndani ya nyumba.
Kwa hiyo hata huyu hapa wewe unamwamkia.
Eh, namwamkia tena mume wangu namwamkia kabisa.
Kaka kwema?
Kwema kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine kuna Mtanzania ambaye anaitazama video hii kwa mara ya kwanza. Mimi nimetambulisha kwamba nyinyi ni wapenzi. Huenda anaweza asiniamini. Bibi, huyu ni nani yako?
Sio mpenzi wangu, ni mume wangu. Karibuni tuko katika maandalizi ya ndoa. Nafunga ndoa kanisani.
Kwa ni mumeo. Mnaelekea kufunga ndoa.
Eh.
Bibi, una umri gani?
Mimi nina miaka 60.
60 kamili. Sawa. Kijana?
27.
Hili ni penzi la kijana wa miaka 27 na bibi wa miaka 60. Na kama ambavyo nimeongea na bibi kiufupi tu inaonyesha ni anajivunia, si kwamba labda ana manunguniko au imetokea bahati mbaya, anajivunia kabisa. Majina yako halisi ni nani?
Mimi naitwa Yusta Lucas.
Sawa. Mkazi wa wapi?
Nimezaliwa Bagamoyo.
Dar es Salaam. Na miaka mingapi?
Hapa Dar es Salaam. Na miaka mingi tu kwa sababu nilikuwa na mume wangu. Huyu baba watoto wangu nimezaa naye watoto 6, watatu wanawake, watatu wa kiume. Lakini bahati mbaya amefariki, ndio nikabaki mimi mpweke.
Umekuwa mpweke kwa miaka mingapi kutoka alivyofariki mume wa kwanza?
Kama miaka 3 hivi.
Umekuwa bila mume kwa miaka 3. Sawa. Ndugu yangu, jina lako halisi nani?
Naitwa Shine. Shine.
Umri ndio 27.
Yes.
Sawa. Hivi nyinyi wawili mlikutana vipi? Hili swali nimuulize nani? Bibi au wewe?
Yoyote muulize.
Sawa, ajibu. Ulikutana vipi na kijana?
Kwa sababu unajua mimi tangu mume wangu alivyofariki ameacha mali nyingi sana. Kwa hiyo nina fremu kibao. Kwa hiyo kwenye mafremu yangu huyo akawa anapita, ananiona na mimi namuona hivyo hivyo, anakuja ananunua bidhaa pale anaondoka. Matokeo yake watu tumezoeana, ndio hivyo tena.
Nani aliyeanza kumpenda mwenzie?
Mimi ndio nilianza kumteka.